Na moja kwa moja katika taarifa inayotufungia awamu yetu ya kwanza ya habari zetu hii leo jioni, ambapo bodi ya kukabiliana na dawa za kulevya nchini NACADA sasa imebaini kuwa dawa ya kulevya inayosababisha watu kupoteza fahamu na kuduaa, inayojulikana kama fentanyl, haijaingia nchini Kenya. Hii ni baada ya uchunguzi wa wiki 2 wa sampuli zilizochukuliwa pwani mwa Kenya baada ya video zilizosambazwa zikionyesha baadhi ya vijana waliokuwa wameduaa na wengine wamepoteza fahamu.
State that we have not found any reported fentanyl case. You know, the fentanyl was the fentanyl. The fentanyl is the drug which we really suspected could have been the cause of this. And as you know, it is a very dangerous drug. Countries where this drug has been reported has shown very devastating effects.
As NACADA, we will work with the Pharmacy and Poisons Board to see that those drugs that are prescribed go to the right people and that they will work out in a professional way so that they are not abused in any way.
Kwa hivyo nashukuru sana kwa hii natija ambayo imetoka kwa hatuna fentanyl. Fentanyl ndio ilikuwa ina wasiwasi mkubwa sana kwetu, lakini tumenukuu matatizo. Bwana CEO amesema hapa matatizo ya kupata ile poly drug use ambao watu wanachanganya. Nafikiri kama pia maswali yenu yalikuwa sawa sana, ambayo inaambatana sambamba na hii ripoti kuwa baada ya hapa tufanye nini.